Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa sallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'du, ayuha al-ikhwatu al-kiram, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi jalla fi ula, faqad faza al-muttaqun. Idha al-mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libas al-'abdi ta'atu rabbih wala khayran liman kana lillahi 'asiya. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu zangu Waislamu, nikikuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu uchaji Mungu ni vazi ambalo kwamba atakapolivaa Muislamu na kujipamba nalo anakwenda kufaulu hapa duniani leo na kesho akhera. Maudhui yetu ikiwa ni mwendelezo wa hotuba yetu ya as-salatu wa ahamiyatuha, swala na umuhimu wake. Ibada hii adhim ambayo biiqamatiha, pale kwenye kuisimamisha swala na kuitekeleza, ndipo dini inaweza kupatikaniwa kwa mtu. Wa bitarkiha, na kuenda kuiacha swala na kuichezea swala, inapatikaniwa kwamba kwa mja huyo au Muislamu huyo kutoka ndani ya Uislamu wake. Tukaishiria kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo anaisimulia Aisha radhiyallahu anha, lamma suilat, pale alipoenda kuulizwa Aisha, ma kana an-nabiyyu yasna'u fi baitihi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume akifanya nini Huko nyumbani kwake, wakati amejituliza ndani, huyu mtume anafanya nini? Aisha anauliza swali hili, akasema kana yakunu fi mihnati ahlihi, yani fi khidmati ahlihi. Huyo mtume wenu Muhammad alayhi salatu wasalam, pale mnapomkosa kwenye vikao vyenu huko msikitini, huku ndani huwa yuko bize na shughuli za familia yake na wake zake, huwa yuko bizi kutekeleza baadhi ya kazi za ndani ya nyumba kwa wake zake. Fa idha hadarat salatu, lakini swala ikishahudhuria ikifika, kharaja ila sala, alikuwa papo hapo anaacha shughuli zote na anaiendea swala. Kama alikuwa labda kuna nguo anafua hapo nyumbani, anaziacha Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anakwenda anatekeleza ibada ya swala. Kama ilikuwa kuna vyombo anaosha hapo nyumbani, basi akiviacha vyombo hivyo na kuelekea ibada ya swala. Labda utashangaa inakuwaje mtume mzima afue nyumbani kwake, ama inakuwaje mtume huyu aoshe vyombo nyumbani kwake, ama inakuwaje aingie jikoni apike? Bali hizi ni kazi ambazo zinafaa kwa kila mwanamume aliyekwenda kuoa kuzitekeleza nyumbani kwake, kuisaidia familia yake, jambo ambalo ni muhali sana kumpata mzee eti anasonga ugali wakati mama watoto amekaa na pumzika, yeye apike ugali, akimaliza atayarishe mboga, kisha aite familia yake, jamani, njoni hapa tule chakula tayari. Hapa itakuwa huyu mume kashakuwa bwege wa mwisho na ataonekaniwa ameketiwa huyu bana, mke wako amekushinda bwana. Inakuwaje unakaa wewe unasonga ugali amekaa tu? Inakuwaje unafua nguo zake bana mpaka za ndani? Unaambiwa unafua mpaka nguo za ndani. Hii ni baadhi ya matukio namna sisi tulivyo na Mtume alayhi salatu wasalam alivyokuwa, kwamba anapokuwa nyumbani huku ndani alikuwa mtume wenu Muhammad akisaidia kazi za nyumbani kwake. Kule nyumbani hakuna kazi za ofisi, kule nyumbani hakuna kusahihisha document, kule nyumbani hakuna kutekeleza kazi za kazini kwako, bali ni kazi za nyumbani bimaana kalima, ima ni kufua au ni kupika au ni kuosha vyombo. Hizi ndizo kazi za nyumbani. Kwa hiyo alikuwa akizifanya hizo, lakini ikishaadhiniwa sala, ikifika wakati wa kumsujudia Allah tabaraka wa taala, anasema Aisha, kharaja ila sala, alikuwa mtume papo hapo akitoka kuelekea swala. Kaipokea hadithi hii al-Imam Ahmad. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ya mtume alayhi salatu wassalam inatuonyesha umuhimu wa sala, inatuonyesha uzito wa ibada ya sala, ya kwamba ikishafika sala kazi zote zinasimama, kazi zote zinafika ukomo, na watu waende mbio kuitekeleza ibada yao ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Lakini sasa hivi si ajabu kuna watu mpaka sasa wako juu ya majukwaa wanajenga, mpaka sasa kuna watu wameshikilizia shepe zao wanakoroga mchanga huo, na sala wamesikia ikiadhiniwa, adhana ya kwanza, adhana ya pili, hotuba imeanza, bado wao wanaleta jiwe lile pale, hili bado ni baya hili. Hawa ni upande wa wale wanaofanya kazi za mjengo. Na ukirudi kwenye biashara leo za wale wanaopika, imefikia pahali kina mama ntilia hawasali hata swala moja, wanarauka saa 10 usiku kwa sababu ya adhani zinazoadhiniwa za alfajiri, kutayarisha maamri yao, kutayarisha vitu vyao vya kwenda kuuza asubuhi, lakini hawajaamka kwa sababu ya ibada ya swala. Kwa hiyo anategeshea, ukisikia mwadhini wa saa 10 kamili wa msikiti fulani, anaamka anabandika marage yake, anatayarishia nazi marage yake, anatayarisha unga wa mahamri yake.
Sasa hapo ndio kazi imeshika moto kweli kweli. Salatu alfajr itaingia na itapita. Hivi tunavyozungumza, aketizie anasubiri waliokwenda msikitini kuswali aje awapimie marage, awapimie chakula. Ye mwenyewe sala ni basi, kashamalizana na Allah tabaraka wa taala zamani. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaacha shughuli zote, harakati zote. Sala ikishafika wakati wake, anatoka moja kwa moja kuelekea msikitini kwa ajili ya swala. Kwa hiyo kuna matatizo kwa upande wa wanaume wa zama hizi na kuna balaa kwa upande wa wanawake wa zama hizi. Hawaswali majumbani mwao wala hawana wakati huo ya kwamba eti anafanya shughuli zake, lakini wakati ukishaingia aache shughuli hizo asali. Wapi? Mtume alayhi salatu wassalam anatoa bishara kwa kila ambaye kwamba atachukua umuhimu na ihtimam juu ya ibada ya sala na akawa ni mwenye kuhifadhi sala hiyo, an yudhillahu Allahu fi dhillihi jalla wa ala. Mtume anatoa bishara ya kwamba kila atakayechukulia swala kwa uzito na umuhimu wa hali ya juu na akahifadhi ibada hiyo ya sala, kwamba Mwenyezi Mungu atakwenda kumweka kwenye kivuli chake siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa hicho. Mtume akasema sabaatun, watu aina saba, watu sampuli saba, yudhilluhumullah, Mwenyezi Mungu ataenda kuweka kwenye kivuli chake. Huko kwa Allah hakuna kivuli cha miti, hakuna kivuli cha ukuta wa nyumba, hakuna kivuli cha kibanda kilichojengwa zamani kikaachwa, wala hakuna kivuli chochote. Kivuli ni cha Allah tabaraka wa taala, ambacho kivuli hiki kinaingia watu, kinakaa watu kwa sababu maalum. Miongoni mwa watu ambao watapata ofa ya kivuli hicho, anawataja Mtume alayhi salatu wassalam akisema, sabaatun, watu sampuli saba, yudhilluhumullah, Mwenyezi Mungu atawaweka kwenye kivuli chake, fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Wa dhakara minhum, kisha Mtume katika hawa watu saba akataja mmoja wao akasema, wa rajulun, mtu ambaye qalbuhu, moyo wake, mtu ambaye moyo wake muallaqun fil masajid, umeangikwa katika misikiti. Mtu ambaye moyo wake umeangikwa, kuangikwa maana yake mfano wa hii saa, ile saa muallaq imeangikwa, yani imedungiliwa pale, haiondolewi, na ikiondolewa ni kwa sababu ya marekebisho ya betri au imeharibika, tunabandika nyingine. Kwa hiyo mwanamume au mtu ambaye moyo wake umeangikwa msikitini, bimaana hautoki ndani ya msikiti, na ukishatoka umetoka kwa shughuli za msingi muhimu, unakwenda kutekeleza shughuli hizo, unarudi pahali pake msikitini. Mwanamume ambaye ama mtu ambaye moyo wake umeangikwa msikitini, umebandikwa msikitini, hautoki ndani ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala illa kwa udhuru wa kisheria. Na ikiwa moyo wako na wangu umebandikwa msikitini, umebaki hapo, bimaana sio kuja kulala hapa, umebaki hapo kwa sababu ya sala, umebaki hapo kwa sababu ya dhikr na tilawatul Qur'an. Kwa hiyo ibada ya sala, Mtume alayhi salatu wasalam anatoa bishara njema ya kwamba yule atakayesimamisha swala na kuhifadhi swala msikitini vizuri, ana ahadi kwa Allah tabarak wa taala inayotolewa na Mtume alayhi salatu wasalam ya kwamba huyu atakaa kwenye kivuli cha Allah tabarak wa taala kwenye siku ambayo haina kivuli isipokuwa cha Allah jalla jalaluhu. Wa min awdahi sifati almunafiqin, na jambo la hatari kabisa miongoni mwa sifa zinazojulikaniwa kwa wanafiki, atakhallufu ani sala, Ni kule kuzikhalifu swala, ni kule kuziacha swala. Mara tumempata dhuhuri, mara alasiri hayuko, mara tumemwona magharibi, mara isha hayuko. Hii ni alama ya annifaq. Mtu ambaye ikishafika wakati wa boli swala haina uzito zaidi ya boli. Mtu ambaye ikifika wakati yuko kwenye kibarua chake, kibarua chake ni muhimu zaidi ya swala yake. Mtu ambaye chakula chake alichokibandika jikoni kina uzito kisiharibike kuchomeka zaidi ya swala yake. Swala ipotee, lakini maharage yake yapike vizuri. Ukishaona tabia hizo, fahamu ya kwamba mama huyo au kaka huyo anazo ishara za annifaq kwenye moyo wake. Kwa miongoni mwa sifa zilizokuwa wazi zinazojulikaniwa kwa munafiqun, atakhallufu ani sala, ni kule kuzichezea swala. Ukishaiona jamii inapoteza swala, inachezea ibada ya kuswali, fahamu ya kwamba jamii hiyo imefika kwenye viwango vya unafiki. Ndio kama hivi sasa wingi wa Waislamu wanaojidaisha kwamba ni Waislamu ulioko pambizoni mwa msikiti huu, leo tuna swali namba hii. Kuna yule ambaye yuko kibaruani kwake, bana, mie nilikuwa ninasota wiki nzima bana, napata kibarua hiki alafu nikiacha tu kwa sababu ya Ijumaa. Afadhali hiyo Ijumaa iende zake, hata tupige kazi. Kwa nini? Wiki nzima alikuwa sijashika mjengo bana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowajaribu ashaba sabat, wale watu wa Ijumaa mosi walipokatazwa kwenda kwenye uvuvi siku hiyo, naye Mwenyezi Mungu akajalia yale masiku ambayo ni free kufanya shughuli zao, hakuna kitu baharini. Ile siku ambayo wameharamishiwa kufanya kazi, waende kwenye ibada, samaki zinaruka mpaka ufuoni. Mwenyezi Mungu amewapa mtihani huu wakafeli. Na sisi zama zetu hizi, unakaa wiki nzima hauna kazi, hauna kibarua, inafika wakati wa Ijumaa saa 4 unapigiwa simu, bwana njoo huku kwa njoo huku kuna kibarua, ama njoo huku kwa Meshimboko bana, kuna ploti itakayouza bana. Sasa unajiuliza maswali, nikimbie kwa Meshimboko ama niende msikitini? Bana, nakaa wiki nzima nitafanya nini bana? Mungu ni atakuona bana. Atakuona kutia motoni, sio mwingine. Kwa nafikiria kuone, atakuona Allah kwamba Ijumaa sala imefika, lakini mja wangu kaiona sala haina uzito zaidi ya dili yake ambayo kwamba imekwiva. Allah atakuona kweli, na akishakuona mwisho ni wapi? Miongoni mwa sifa zilizokuwa wazi kwa munafiqun, atakhallufu ani sala, ni kule kukhalifu na kuvunja nyakati za swala. Qala Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah bin Mas'ud sahaba huyu wa Mtume anasema, walaqad ra'aytuna, wallahi sisi tunachokiona, wama yatakhallafu anha, na kwa kila anayeivunja time ya swala, kukhalifu time ya swala, illa munafiqun ma'lumin nifaq. Tunachokiona sisi kwa kila anayepoteza time ya swala, tunachokitazama kwake ni unafiki, tena unafiki maalum. Huyu ni sahaba wa nani? Wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa sio maneno ya mwanachuoni wala sio maneno ya imamu, ni maneno ya mwanafunzi wa Mtume alayhi salatu wasalam, ya kwamba sisi tunachokiona kwa kila anayeidondosha swala na kuivunja kwenye muda wake, ila huyu ni munafiki. Ukiyasema haya watu wanatoroka msikiti, torokeni sana, kwa sababu hakuna biscuit tutagawanya hapa, bali ni mafundisho aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wasallam, mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu anasema inna hadha alquranu yahdi lillati hi aqwa, hakika ya hii Qur'ani hakuna pahali inapoongoza kwengine ila inaelekeza watu kwenye mambo yaliyonyooka, hakuna kona kona. Yaani ukishazungumza maneno ya Allah ni uyazungumzie alivyo, hakuna kupindisha pindisha ili watu wajaze msikiti. Hata kama mtu mmoja, hutuba itaendelea. Hata kasalia mtu mmoja, hutuba itaendelea hata nalqa Allah azza wa jalla, mpaka tukutane na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sahaba Ibn Mas'ud anatuambia sisi waliokuja mwaka 2025 huko kwetu tulikuwa sisi tunayemtazama machoni mwake na tunayemuona machoni mwake anayepoteza sala, anakhalifu swala, mara yupo mara hayuko, huyu madai yetu na maoni yetu kwamba ni munafiki. Ayuha almuslimun, waqad tasahala unasun fi amri salah fi almasajid, na kuna baadhi ya watu leo wamekuja kuibeba sala na wepesi kuiswali msikitini, kwamba ukitaka unaenda, kama hutaki basi swali nyumbani kwake, ama haswali kabisa, akitaka waje msikitini, kama hataki ni basi. Wallahu azza wa jalla yaqul, lakini hebu tumsikizeni Allah anatuambia nini ndani ya kitabu chake. Wa aqimu sala, nasimamisheni swala, jambo la kwanza. Wa atu zakata, na mutoe na zaka, jambo la pili. Warka'u ma'a raki'in, na murukuu pamoja na wanaorukuu. Bimaana pamoja kwamba utasimamisha swala tano kwa siku, swala hizo ziwe pamoja na safu za Waislamu ambao nao wako msikitini wanarukuu, sio peke yako. Al-amr, kwanza swala ipatikaniwe, pili ipatikaniwe ndani ya msikiti kwenye jamaa. Warka'u ma'a raki'in, na murukuu pamoja na wale wanaorukuu. Hii imekuja kutuonyesha uwajibu wa swala za jamaa msikitini. Sio bwana mswala nao hapa hapo bwana. Hey, huo mswala wako huo haukufai. Mswala huo ni halali kwa swala za sunna peke yake, ama swala za faradhi zote Allah anaziitia watu msikitini. Aya hii dalilu ala wujubi salatu aljamaa, ni dalili juu ya uwajibu wa swala za jamaa, wa musharakatu almusallina fi salatihim, na kushirikiana kwa waswaliji kwenye swala zao. Aya hii ni dalili ya uwajibu wa swala za jamaa na kushirikiana Waislamu wote wanaosali pamoja na ndugu zao Waislamu ndani ya msikiti kwenye ibada ya swala. Na lau ingelikuwa kusudio ni kwamba tusimamishe swala tu, ingetosheleza waqimu swala, wala isingekuja warka'u ma'a raki'in. Kama ingelikuwa ulazima ni kule kusimamisha swala tu, haijalishi ni wapi, basi ingekuwa hakuna haja ya warka'u ma'a raki'in, kwamba rukuuni pamoja na wale wanaorukuu. Kwa wanaume wote wa Kiislamu ni wajibu kwenye shingo zao kila mmoja kuitekeleza swala kwenye msikiti uliopo karibu yake. Wa minal masaib, na katika majambo ya msiba ni kule kuiruka misikiti, kwamba Muislamu msikiti jirani yake labda tuseme ni Jamii Uzma, au msikiti jirani yake ni Masjidu Sakina, au msikiti jirani yake ni Masjidu Khairat, au msikiti jirani yake ni Masjidi Mashame, ikawa huo msikiti huo anauacha, anakwenda msikiti mwingine mbali kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya uzuri wake msikiti huo.
Kwa msikiti ule bana, mashallah, pale ukifika bana, zulia, achana nalo zulia. Kwa hiyo ameenda kwa sababu ya busati la msikiti. Ameingia msikiti huo, ametoka misikiti yote bwana, acha kaswali bahalewa bwana, achana ka msikiti kadogo, lakini achana nacho bwana. La yastafid, haendi kupata faida kwa sababu ya khutba zinazoendelea hapo, lakini ameenda kwa sababu ya umardadi wa msikiti. Bana, pale watu wakiswali wanapakiwa kama gari nje bana, kuna hapo kwenye hayo magari. Si mchezo, msikiti unatoa pesa ule bana, paka magari yako nje. Sasa hayo magari yaliyoko nje ya msikiti kuna lenu. Ahibai alkiram, jambo zima la swala na umuhimu wake, tumsikilize Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia nini katika hadithi ya Imam Bukhari. Laqad hamamtu, wallahi nimetamani, nimeazimia. Jambo gani? An amura bisalati fatuqamu, niamrishe kwamba ibada ya swala ikimiwe. Mtume anasema nimetamani, nimeazimia kwamba ibada ya swala niamrishe ikimiwe, bwana kim swala. Kisha thumma amura rajulan, baada ya kutoa amri kwamba swala ikimiwe, nimwamrishe mtu fayusalli binnas, aswalishe watu. Yani Mtume aiache swala fulani, swalisha watu. Thumma antaliqu ma'i birijali, kisha nitoke mimi na wanaume. Inapotajwa wanaume ni masahaba au kina Umar, au ndio wanaume. Anasema Mtume, nimefikia pahali nikatamani niamrishe swala ikimiwe, kisha niamrishe mtu swalisha watu, alafu na mimi nitoke pamoja na wanaume. Maahum huzumun min hatabin, kila mmoja awa amebeba tita la kuni. Ila qaumin, tuende mpaka kwenye watu ambao la yashhaduna salata, ambao hawashuhudii swala. Tuende kwenye majumba ya watu ambao hawaendi kuswali, hawashuhudii swala. Nifanye nini? Fa uharriqu alaihim buyutuhum binnar, niende kuziunguza nyumba zao kwa moto. Huu ni mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Anasema nilitamani, ilifika pahali maamuzi yangu yakaniambia niamrishe mtu akimuswala, jamaa swalisha, na mimi na wanaume wenye nguvu za kisawasawa, kila mmoja abebe kuni zake, twendeni kwenye nyumba za watu ambao hawashuhudii swala, tuzichome moto nyumba zao. Ayi ahamiyatu laha, huu ni uzito gani na umuhimu gani juu ya ibada hii ya sala ambao anatuonyesha Mtume alayhi salatu wasalam, kufikia pahali ya kwamba nyumba zichomwe moto kwa wale wote ambao hawafiki msikitini kuswali. Swala hii ndio ile ambayo sasa hivi itapita. Kuna mtu yuko juu ya jukwaa bana, maisha magumu bana, achana Ruto bana, mtu yule achana naye bana. Yaani yeye amebeba madhambi mengi, kwa madhambi yake anateseka duniani, anasema eti achana na Ruto. Ha. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabb lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Anasahau aya hizi ya kwamba yeyote atakayepuuza utajo ay as-sala, atakayepuuza sala, adhikr bimaana al-Quran, atakayepuuza Quran, adhikr bimaana al-Islam, atakayepuuza Uislamu wake, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi ni wajibu kwake yeye, yani lazima kwa huyo mtu kupatwa na maisha ya mateso, maisha ya kubana. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, Kisha tuje mfufua siku ya Kiyama akiwa yeye nani? Ni kipofu. Kwa hiyo inafikia pahali kila mmoja anaelekeza lawama zake na shutuma zake na vidole vya lawama kwa Ruto, eti yeye ndo ametengeneza uchumi mgumu. Hapana, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau annakum tatawakkaluna ala Allah, tunasema lau ingelikuwa nyinyi kweli kweli mnamtegemea Allah, la razaqakum kama yarzuqu tayr, basi Allah angeliwapa riziki nyie kama vile Allah anavyoruzuku zindege. Taghdu himasan wa taruhu bitana, vindege vinatoka kwenye nyumba zao asubuhi, matumbo yote empty, vina njaa, na vinarudi jioni kila kimoja kimeshiba na kimebeba. Lau mungemtegemea Allah, haki ya kumtegemea, basi Mwenyezi Mungu angeliwaruzuku kama anavyoruzuku zile. Hii ni hadithi sahihi. Kwa inafikia mahali kila mmoja anasahau uovu wake, anasahau dhambi zake, anasahau uchafu wake, ya kwamba kule kupoteza swala ni sababu ya adhabu. Anasahau hilo, anamwelekezea mtu mwingine lawama ambaye kwamba sio lake. Wa amma min sunanillah, na ama katika mipango ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyotuelezea Mtume, haitokuja zama wala siku wala mwaka illa walladhi ba'dahu asharru min, isipokuwa mwaka utakaokuja au siku itakaokuja au mwezi utakaokuja baada ya mwezi mliokuwa nao, basi huo ndio mbaya zaidi ya mliokuwa nao. Kwa hiyo jambo hili kwa waumini liko wazi, hakuna president atakayekuja baada ya Ruto isipokuwa atakuwa muovu zaidi yake labda, au mgumu zaidi yake labda, au mwenye kutengeneza uchumi muovu zaidi labda. Yani hakuna atakayekuja eti alete wepesi, la, hakuna, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasallam. Hivi unafikiria yatarudi majambo kama ilivyokuwa wakati wa Moi? Kalla, haitorudi abad. Hivi tunafikiria yatarudi majambo kama alivyokuwa wakati wa Kibaki? Sahau. Hivi unafikiria yatarudi majambo kama ilivyokuwa wakati wa Uhuru? Sahau. Na hivi unafikiria yatarudi majambo baada ya Ruto kuwa rais? Yatakuwa hivi? La, yatakuwa worst zaidi ya hivi. Saa hii ukipita nyumba inanukia harufu za chakula, sio kama mwanzo. Unapita nyumba tem kama hizi mchana mchana, kila nyumba inanukia vitunguu, kule kuna pilau, kule kuna nini. Sasa hakuna. Labda pia wakipika zile harufu, kuna perfume wanapiga usisikie, sio kabisa. Yaani tusahau habari ya kwamba eti uchumi utakuja uwe mwepesi, bali turekebishe alaka yetu baina yetu na Allah tabaraka wa taala, turekebishe kutekeleza ibada za sala ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atutengenezee majambo yetu. Hatuwezi tengenezewa majambo yetu ikiwa ibada ya sala ni jambo la kawaida kwetu. Wala Muislamu au yeyote asienue sauti yake wala kidole chake kulaumu mtu, bana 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 bana, hakuna kazi, hakuna kazi. Nani atakupa kazi wakati mbingu zote zimefungwa? Nani atakupatia maisha mazuri wakati maisha yako mbinguni na tayari ushamalizana nayo mbingu? Wa fi samai rizqukum wama tu'adun fawarabbi samai wal ardi innahu lahaq mithla ma antum tantiqun. Suratul Mujadila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba wa fi samaa, na huko mbinguni, huko ndani ya mbingu, Rizqukum, ndiko kuna lishe lenu, ndiko kuna riziki zenu, ndiko kuna ugavi wa uchumi wenu. Sasa uchumi wako ukiwa vizuri, ukiutaka uwe vizuri, elekeza maombi yako kwa Allah tabaraka wa taala, atengeneze bajeti yako nzuri. Ile bajeti utengenezewe vizuri, umtake Allah tabaraka wa taala mambo hayo. Wama tuaduna, na vyote mnavyovitafuta vitakeni huko mbinguni, viko huko. Kama ni vibarua muombe Allah, kama ni arzaki muombe Allah, chochote huku duniani Mwenyezi Mungu atatoa tu maelekezo, uitwe ofisi fulani, uitwe kampuni fulani, uitwe vibarua fulani, kadri ya bidii yako na shughuli zako. Fa rabbi sama innahu la haq, na apa kwa Mola wa mbingu, jambo hili la riziki ni la kweli, liko mbinguni, haliko mikononi mwa mtu. Leo watu wanalia, oh, hakuna kazi, hakuna vibarua, vijana wanahangaika, Ruto amekaa tu pale, ametoa kufanyia. Kwani wakati wa Kibaki nyote mlikuwa na kazi je? Ha? Wakenya wote walikuwa kwenye kazi kwa uhuru, walivyoingia Ruto mkafutwa. Ndugu zangu katika imani, ahamiyatu sala, umuhimu na uzito wa sala. Swala hii tunayoisali ni mkubwa mno. Hii ni sababu ya shakawa au ni sababu ya saada. Hii swala ni sababu ya kuwa mtu kuangamia au ni sababu ya mtu kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ataibu min dhanb kama la dhanba lahu. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni tena mara nyingine kumcha Allah tabaraka wa taala, na kwamba kuna wajibu wa sisi sote kuhifadhi ibada ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala, nao si nyingine ni ibada ya sala. Ni wajibu kwa wanaume kuswali msikitini swala zote ila sunna, na ni wajibu kwa dada zetu, mama zetu, wake zetu wahifadhi ibada za swala majumbani mwao, ni wajibu. Zikihifadhiwa swala imepatikaniwa dini, ikipoteza swala na dini hakuna. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma unsur ikhwanana almuslimina fi Gaza. Allahumma unsur ikhwanana almuslimina fi Gaza. Allahumma unsurhum ala aduwwika wa aduwwihim. Allahumma ishfi mardahum. Allahumma ishfi mardahum wa atim jaw'aahum wa atim jaw'aahum wa atim jaw'aahum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin.